Moja ya stori kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezo kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao umeahirishwa na kupelekea kuwepo kwa minong'ono kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuwepo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihoji kuhusiana na ishu za viingilio kwamba je, itakuwaje kwa wale ambao wamelipa viingilio vyao, watarudishiwa ama vipi? Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi na kuhoji kuhusiana na watu ambao walisafiri kutoka sehemu moja na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama mchezo huu, mchezo ambao uliahirishwa sasa. Na kwenye hilo swala la baadhi ya watu kutokea mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo, wakamgusa yule jamaa ambaye ni mwanariadha aliyesafiri kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa miguu, yani alikuwa anatembea na kukimbia. Na asubuhi ya leo AyoTV na millardayo.com ilikuwa tayari ilishaanza safari ya kwenda kumpokea jamaa huyu maeneo ya Chalinze. Na wakati tukiwa njiani kwenda Chalinze kwa ajili ya kukutana naye na kumpokea, ikatokea kupishana kwa mawasiliano, yani baadaye simu yake ikawa haipatikani, ikapigwa sana, tukajaribu kucheki na meneja yake pia akasema hata yeye anamtafuta hampati, mpaka ikafika jioni, kitu ambacho kikapelekea kushindikanika kuonana naye. Sasa ikabidi tumuulize meneja yake, vipi, kuna ana taarifa zozote, kuna jambo gani linaendelea, huyu jamaa alifanikiwa kufika Dar ama hakufanikiwa, na je yuko wapi, mbona simu yake haipatikani na kuna nini kinaendelea? Huyu hapa meneja yake anafunguka zaidi kuhusiana na hilo.
Kwa jina naitwa Shukuru Venance Kondo, ni wakala na meneja wa mwanariadha Mang'suli Hussein Kirungu mwenye umri wa miaka 45, ambaye kwa sasa Watanzania wengi wanahitaji kujua ripoti zake. Kimsingi jana alilala bwawani, akawa amekusudia leo kufika jijini Dar es Salaam mida za mchana, lakini kwa bahati mbaya mpaka dakika hii hatujapata mawasiliano yake. Kila tukipiga simu, simu yake inakuwa haipatikani. Tukiwauliza watu maeneo ya Mlandizi, Chalinze, wanasema hawajamuona. Hivyo tunapata wakati mgumu kujua kwamba mwanariadha wetu amelala kijiji gani ama amefikia wapi. Lakini hata hivyo, mkakati uliokuwepo ni kwamba ilikuwa afike mchana na ahudhurie kuangalia debi la Yanga na Simba, na kisha baada ya hapo kulikuwa na utaratibu wa kumuona waziri wa michezo ili aweze kuongea naye kwa kina, ionekane namna gani bora ya kuweza kumuunganisha na marathoni za kidunia, na kisha baada ya hapo angeweza kurejea kwa ndege kupitia Dodoma kuenda kuwasalimia wabunge wa Dodoma, kwani kulikuwa na mwaliko hapo awali, japo mwaliko huo tuliuahirisha kwa sababu tuliona angeweza kuchelewa mechi. Lakini hapa Kigoma tumepanga akifika Dar es Salaam na akihitaji kurudi, tutamwandalia mapokezi makubwa sana wananchi wote wa Kigoma kumpongeza shujaa wetu na mwanariadha na shabiki wa Yanga Mang'suli Hussein Kirungu. Kwa hiyo Watanzania, naomba kuchukua fursa hii kama meneja wake na wakala kuwajulisha kuwa bado sijapata taarifa zake, lakini naamini ni mzima na naamini muda wote nikipata taarifa zake nitawatumia waandishi wa habari au nitatuma kwenye vyombo vya habari kama Facebook, WhatsApp, Instagram na maeneo mengine ili kuwajuza Watanzania.